Bungoma Monica Moraa amekutana wakazi wa maeneo mbalimbali katika kaunti ya Bungoma ikiwemo Namirembe, Ndengelwa na Kongoli katika kijiji cha Forest, kaunti ya Bungoma. Hii ni baada ya wakazi hao kulalamikia ukosefu wa usalama ikiwemo wizi wa mifugo, mashamba na hata kudorora kwa elimu katika eneo hilo. Akizungumza na machifu wa eneo hilo, Bi Moraa amewataka wajiunge na wazee wa mitaa ili kupambana na kero la pombe haramu na kuwachukulia hatua kali za kisheria wale watakaopatikana wakishiriki masuala hayo. Aidha, Moraa amewaomba wakazi hao kushirikiana na serikali kuu na ile ya kaunti ili kuimarisha miundo msingi hasa katika sekta ya elimu na ukulima.
Nimesikia tu pombe ilikuwa hapa ikaisha. So are you okay people, like hakuna pombe hii area ama ni vipi? Pombe iko ama iliisha? Pombe iko ama hakuna? Iko. Lakini nimesikia mkisema iliisha. Iliisha. Ama mnajitetea ama wengine hapa ni customers, wengine ndio. Iko ama imepungua?
Imepungua.
Imepungua. Ilikuwa mbaya lakini saizi iko afadhali. Sasa tunataka iishe kabisa. Mumesikia juzi huko Central huko. Mumesikia vile watu wamekufa? Ni wangapi wamekufa?
70.
Sijui 20 ama ni wangapi? Na wengine wamefanya nini?
Wamepofuka.
Wamekuwa macho hakuna sasa. Niambie mtu ataishi vipi na ni pombe tu? Walikula nyama. Tena ni huko Central. Watu wamegonjeka kijiji yote. Watu wameshikwa na ugonjwa wote. Watu wote. Ni kwa sababu gani? Walikula nyama ambayo ya mzoga. Mzoga ni mnyama ambaye amefanya nini? Amekufa. Na nimekuja hapa, mimi sijakuja hapa na mambo ya kuwaambia. Nimekuja hapa mfanye nini? Mniambie shida zenu, mniambie matamanio yenu, mniambie mahali mnataka usaidizi, ndio na mimi nifanye nini? Nijue, si ndio? Najua si wengi wanakuja kwa ofisi, na wakati mwingi watu wakikuja kwa ofisi zetu wanakuja kwa uzuri ama kwa ubaya? Kwa ubaya. Wanakuja kwa ubaya. Sasa mimi leo nimekuja kwa uzuri. Kwa uzuri. Tusemezane kama kuna mahali tunaweza punguza yale mabaya yanawaleta kwa ofisi, tufanyie wapi? Tufanyie hapa, tupunguzie hapa, tumalizie hapa. Lakini ikibidi ukuje kwa ofisi unafanya nini? Unakuja. Wakasa. Nimeona timu ya Wakasa hii Bukembe, timu nzuri sana. Mahali popote tunaenda napata Wakasa wangu wako in uniform wamejaa vizuri. Na washukuru kabisa. Malalamishi yenu tumeyasikia, tumeongea na wakubwa, tumesikia serikali kutoka juu wakiongea. Tunajua mambo yalianza alafu yakatulia mahali. Tunajua hayo. Yakatulia mahali. Hata sisi wenyewe tungefurahi sana tukiona wakati wetu nao wamefanya nini? Wameshughulikiwa na serikali yetu.